Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maandamano na migomo ya izonga Belarus ya kumtaka kiongozi wa muda mrefu Ulaya kuachia ngazi. Wanafunzi na wanaharakati wafanya maandamano zaidi ya kupinga serikali nchini Thailand ya kutaka mabadiliko ya kisiasa. Majeshi maalum nchini Somalia yamaliza mvutano mkali jijini Mogadishu kufuatia shambulio la Al-Shabaab. Takriban watu 17 wamepoteza maisha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema uchaguzi mpya utafanyika kwa mpya. Bwana Lukashenko hapo awali alisema kwamba uchaguzi mpya hautofanyika. Amesema hayo huku akizomewa na waandamanaji wanaomtaka ajiuzulu wakati alipokuwa akitembelea kiwanda kimoja cha kutengenezea matrekta. Mpinzani wake mkubwa katika uchaguzi wa mwezi huu ambao umesababisha utata, Svetlana Tikhanovskaya, akiwa uhamishoni nchini Lithuania, amejitolea kuwa kiongozi wa muda wakati wa uchaguzi mpya utakapokuwa ukifanyika. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Wiki moja nzima baada ya uchaguzi uliosababisha utata, Belarus inapiga kura kwa shingo upande. Eneo la katikati ya mji mkuu Minsk limegubikwa na mamia kwa maelfu ya watu walioungana pamoja kudai kuwa Alexander Lukashenko, rais pekee nchi hii inayomjua, ajiuzulu.
Ndiyo, tunaamini hivyo, na hii ndio sababu sote tuko hapa Minsk, yote, nchi yetu yote.
Lakini kwa sasa Rais Lukashenko ameng'ang'ania madaraka. Huu ulikuwa mkutano wake wa hadhara mjini Minsk. Watu elfu kadhaa tu ndio waliohudhuria. Mahudhurio ya kuaibisha kwa mtu anayedai kuwa ameshinda kwa 80% ya kura. Kwengineko, wapinzani wake wanaimba ondoka, ondoka, lakini jinsi gani hasa ataondoka haijulikani wazi. Unafikiri rais ataachia madaraka kwa amani?
I'm not sure about it, but we will not go away.
Sina hakika, lakini hatuondoki leo, kesho wala wiki ijayo. Tutabaki hapa hapa barabarani. Nilizaliwa mwaka 98 na maisha yangu yote nimekuwa nimemuona tu Rais Lukashenko, na sitaki tena iwe hivyo.
And I spent all my life with President Lukashenko, and I don't want it anymore.
Hii ni siku ambayo wananchi wa Belarus wameigundua sauti yao. Mtieni korokoroni Lukashenko, wanasema hapa. Kiongozi wa Ulaya aliyetumika kwa muda mrefu huenda amefikia sasa hatua asiyoweza kuikwepa. Jama Omari Matata, BBC.
Na tuiangazie Belarus kwa karibu kabisa. Tuungane sasa na mchambuzi wa masuala ya kimataifa na kidiplomasia akiwa Tanzania, Mohamed Mansur, ili kuangalia changamoto zinazomkabili Lukashenko. Karibu sana Mansur, wewe umesoma Urusi na ulikuwa mhadhiri kwenye vyuo vikuu nchini Urusi. Unadhani maandamano haya yatamng'oa madarakani Rais Lukashenko ambaye amekuwa kiongozi kwa miaka mingi sana barani Ulaya?
Kwa kweli kwa hali inavyokwenda inaonekana kabisa Lukashenko muhula wake na ubabe wake katika siasa unakwenda kufikia tamati, kwa sababu ukitizama kwamba ni wimbi la watu wengi ambalo limeandamana na yeye ameshakaa madarakani miaka 26 tangu mwaka 1990, na inaonekana hata mahusiano ya karibu na baadhi ya nchi hayako vizuri. Kwa hiyo hiyo inaonekana kwamba hana kuungwa mkono na watu wengi sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa hata mauaji yaliyotokea ya watu wawili na mmoja akiwa kama Alexander Tikhanovsky amepigwa risasi, na vile vile kwamba watu wengi wamewekwa vizuizini zaidi ya 7,000. Kwa hiyo inaonekana kwamba anakwenda kufikia mwisho.
Lakini Mansur, uchaguzi uliokwisha alipata kura 80% na amesema yuko tayari kurejea uchaguzi iwapo katiba mpya itapitishwa. Kitu gani kitamzuia kwamba asipate tena asilimia kama hizo ambazo alizipata?
Inaonekana hiyo katiba mpya nayo ni tatizo, kwa sababu kipindi hichi kimekuja na hiyo katiba mpya ambayo anaiwekea masharti. Kwa hiyo nafikiri hiyo katiba mpya isingekuja kipindi hichi, hasa baada ya uchaguzi wa pili. Kwa hiyo inaonekana kabisa anakwenda kushindwa, na ndio maana kwamba anataka hiyo katiba mpya ipitishwe haraka sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachekesha kwa kweli, kwa sababu bila katiba mpya anakwenda kushindwa, na hata hiyo katiba mpya itapitishwa, lakini watu wanaonekana tayari hawamtaki Lukashenko na anaonekana utawala wa kiume. Kwa hiyo anaweza hata vile akashindwa kwa njia nyingine, hata akileta coalition government anaweza akashindwa.
Na anaungwa mkono kiasi gani pengine na Urusi, kwa sababu mataifa haya yako karibu sana?
Urusi ni nchi ambayo kwanza na Belarusia wana mahusiano mazuri lakini ya kimkakati. Kwa hiyo Urusi atatizama mkakati wake uko vipi na nini afanye. Kwa hiyo ukitizama nchi kama Gruzia ama Georgia nao iliwahi kutokea hapa na pale, lakini Urusi alikuwa ana maslahi yake kwenye nchi kama hizo, na hasa maslahi ya kiusalama, ulinzi na usalama, na ni nchi ambazo zinashirikiana, lakini hivi karibuni kumekuwa mahusiano yao yakitingishika tingishika, na amenukuliwa Rais Lukashenko akipiga simu huko Moscow, na haijajulikana majibu yake yako vipi na wamezungumza nini, lakini Urusi bado hali hiyo anaitizama ni nchi ambayo ya kimkakati na ni nchi ambayo ni taifa kubwa. Kwa hiyo inaangalia nao hali itakavyokuwa, kwa sababu ilitokea yale ya Gruzia, ya Georgia, yalikuwepo yale ya Maidan ya Ukraine, na yalikuwepo yale ya Orange Regime huko huko Ukraine vile vile miaka ya nyuma.
Tukimtizama kiongozi wa upinzani Svetlana ambaye yuko Lithuania uhamishoni, amesema yeye yuko tayari kuwa kiongozi wa muda. Anakubalika kiasi gani nchini Belarus?
Kiasi kwamba watu wanaandamana hivyo na wengine kutoa maneno kwamba wengine wamezaliwa baada ya 98 wanaonekana kabisa Lukashenko wamemuona utawala wake, wamesoma historia, wamemuona kabisa ni mtu ambaye kwa muda huu hafai tena kuwa rais. Kwa hiyo huyu Svetlana Tikhanovskaya anaonekana kwamba amepata ushawishi kwamba ni kama atoke Lukashenko aje yeye, watizame kwa muda itakuwaje. Na inaonekana kwamba ni mwanamke ambaye anaungwa mkono na watu wengi sana. Mwanamke ni jeshi kubwa sana. Kwa Lukashenko anaonekana kwamba ana wakati mgumu, na sidhani kwamba inaweza kuwa ya maajabu yakatokea, si maajabu yakatokea kama ilitokea kule Ukraine, akapewa aliyepewa urais ni yule msanii. Kwa hiyo inawezekana Tikhanovskaya akaukua urais kutokana na hali inavyokwenda.
Mohamed Mansur, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka visiwa vya Zanzibar. Shukran sana mchambuzi wa masuala ya Urusi. Maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima hili la Lukashenko unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili kuona changamoto zinazomkabili Alexander Lukashenko. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkutano mkuu wa chama cha Democrat nchini Marekani unaanza saa chache zijazo. Zitakuwa siku 4 za shughuli mbalimbali na kumalizika kwa chama kumchagua rasmi mgombea urais. Kwa mara ya kwanza, matangazo kwa njia za kielektroniki yatatumika zaidi kutokana na janga la corona. Joe Biden ataidhinishwa pamoja na senata wa California Kamala Harris kama mgombea mwenza. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern ameahirisha uchaguzi mkuu kwa mwezi mmoja hadi Oktoba 17 kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Upande wa upinzani ulitaka uchaguzi huo kusogezwa mbele, ukisema vikwazo vilivyowekwa wakati wa kampeni vilimpendelea waziri mkuu. Kusogezwa mbele huko kumeungwa mkono pia na chama kinachoshirikiana na Jacinda Ardern. Rais wa Tanzania amekabidhi wenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC baada ya kushikilia wadhifa huo kwa mwaka mmoja. Wenyekiti huo sasa umekabidhiwa kwa Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi. Rais John Magufuli amesema chini ya uongozi wake SADC imeendelea kusimamia amani, ulinzi, utawala bora na demokrasia. Amesema baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake ni pamoja na Kiswahili kuwa lugha ya 4 rasmi katika jumuiya hiyo. Naam, karibu watu 20,000 wameshiriki maandamano jijini Bangkok nchini Thailand wakitaka mabadiliko katika siasa za nchi hiyo. Serikali ya nchi hiyo ilifanikiwa kudhibiti virusi vya korona, lakini uchumi wake unaotegemea utalii umeathirika sana na makosa mengine yameifanya serikali hiyo kupoteza umaarufu wake. Lakini kinachoshangaza nchi hiyo ni wito wa muungano wa wanafunzi kutaka mabadiliko katika mfumo wa kifalme ambao una sheria kali zinazofanya kuwa hatia kuisema vibaya familia ya kifalme. Alex Muridhi anatusimulia zaidi.
Hawajashuhudia maandamano ya aina hii tangu jeshi kuchukua madaraka miaka 6 iliyopita. Na kwa waandamanaji hawa ambao bado wako katika miaka ya ujana, ushawishi wa jeshi bado ni mkubwa kupita kiasi.
Lalama zao ni kuhusu utendaji kazi wa serikali katika kuhakikisha uhuru, haki za kibinadamu na uchumi unaodidimia. Lakini pia wanataka mabadiliko katika mfumo wa kifalme, taasisi ambayo rasmi inatambulika kuwa takatifu.
It is almost unimaginable only a couple years ago saying what the youth are now demanding on stage as part of their manifesto for reform.
Kusema wanachosema sasa kama sehemu ya ilani yao ya mabadiliko haingefikiriwa miaka michache imepita.
The youth seem to be unafraid, I would say.
Vijana wanaonekana hawana woga, hawababaishwi na masuala yaliyokabili vizazi vya mbeleni kama kujadili ufalme.
They haven't been held back by the concerns that previous generations had before, not even to talk about, not even to discuss about the monarchy.
Malalamishi kuhusu ufalme yamesikika tena katika maandamano haya, lakini ni ilani iliyosomwa na msichana huyu katika maandamano ya chuo kikuu Jumatatu wiki iliyopita ambayo ilishangaza wengi kote nchini. Kwa mara ya kwanza walitaka ufalme unaowajibika na ambao unapunguza matumizi yake na kudhibiti nguvu zake. Mfalme Vajiralongkorn ambaye alirudi nchini Thailand kutoka Ujerumani ambapo amekuwa akiishi wakati wa janga la korona hajasema lolote. Waziri mkuu, huku akitambua haki ya wanafunzi kuandamana, alisema ataendesha uchunguzi wa nani aliyeandaa na kutoa adhabu kwa yeyote aliyevunja sheria. Wanafunzi wenyewe hata hivyo hawaonekani kubabaishwa na vitisho vya kushtakiwa.
We have to try to start talking about it, making it a new norm for the society that it's okay to talk about the monarchy.
Lazima tuanze kuzungumza kuhusu mwanzo mpya kwa jamii hii, na ni sawa pia kuzungumzia ufalme.
Je, unadhani raia wengi wa Thai wanakubaliana na mpango wenu?
I think the silent majority itself want to talk about it, want to talk about the monarchy anyway, because if you don't touch something, if you don't reform something, that thing gonna rotten and it gonna collapse on itself.
Nadhani walio wengi ambao hawazungumzi wanataka mazungumzo haya kuhusu ufalme, kwa sababu usipofanyia kitu mabadiliko, kitu hicho kitaoza na kitaporomoka.
Huu ni wakati wa kihistoria kwa Thailand. Mwiko umevunjwa na kizazi cha sasa ambacho kimepoteza matumaini yake kwa mfumo wa zamani na sasa wanataka mabadiliko. Ni vigumu hata hivyo kufikiria kwamba wataruhusiwa kuendelea kusema kitu ambacho hakisemwi hapa. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kuna nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Watu wasiopungua 17 wamefariki dunia kufuatia shambulio lililotokea katika hoteli moja mjini Mogadishu nchini Somalia. Wengine wengi wamejeruhiwa. Shambulio hilo limetokea katika hoteli moja maarufu mjini humo ambapo maafisa wa kitengo maalum cha polisi wanasema walifanikiwa kumaliza makabiliano yaliyodumu kwa saa kadhaa kati yao na wapiganaji. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika na shambulio hilo. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Katika hoteli ya Elite usiku wa Jumapili, magaidi waliingia kupitia mlango mkuu na kuteka baadhi ya watu huku wakifyatuliana risasi na maafisa wa usalama kwa zaidi ya saa 3. Miongoni mwa waliofariki ni wafanyakazi wawili wa serikali, walinzi watatu wa hoteli na wengine wengi. Katika tukio hilo, watu zaidi ya 200 waliokolewa kutoka kwenye hoteli iliyoko eneo la ufukweni. Walioshuhudia wameiambia BBC kuwa wameona miili ya watu walioungua na kusikia vilio vya wale walionusurika.
Waxay ahayd abaarihii 4:30 galabnimo qiyaastii, annagoo iska faraxsan oo qof walba maaragtay dadku iska fadhiyaan oo shaaha ay cabayaan, dadku shaaha ay maaragtay ku diyaarinayaan ayaa waxaa mar keliya ay isbedeshay jawigii.
Tulikuwa tumekaa kama saa 10:30 hivi alasiri, tumepumzika, tunakunywa chai. Ghafla hali ikawa mbaya, tukasikia mlipuko mkubwa, tukaanza kukimbia kila mahali, hatujui tunakimbilia wapi, tukajikuta tunagongana.
Waxaa dhacay qarax aad u weyn. Qaraxii markii uu dhacay, wax walba waa maaragtay yaacayeen.
Kulikuwa na moshi mkubwa na watu walikuwa wanapiga mayowe. Milio ya risasi ikasikika kutoka kila upande.
Qof walba waxa uu bilaabay maaragtay inuu u cararo.
Nashukuru Mungu ameniokoa.
Dadku ma garan karin meeshay u cararayaan. Dadka maaragtay way iska hor imaanayeen, jahwareer badanaa ka dhacay.
Kundi la kigaidi la Al-Shabaab limekiri kuhusika na shambulio hili. Hoteli ya Elite ni moja ya hoteli yenye ulinzi mkali sana katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, kwa sababu ni eneo maarufu kwa wanasiasa, wafanyabiashara, waandishi wa habari pamoja na wanaharakati wa mashirika yasiyokuwa ya serikali. Hili ni shambulio baya zaidi katika siku za hivi karibuni mjini Mogadishu. Katika miezi miwili iliyopita, kundi la kigaidi la Al-Shabaab limeonekana kuzidisha harakati zake katika mji mkuu. Mwaka jana walifanya shambulio kama hili katika hoteli ya SYL na kusababisha makabiliano ya saa 7 kati yao na maafisa wa usalama. Wazir Khamsin, BBC.
Kesi inayokabili wanasiasa kadhaa maarufu wa upinzani nchini Ethiopia imeahirishwa tena baada ya mtuhumiwa muhimu kuugua. Jawar Mohammed, ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed, ameiambia mahakama kuwa anahitaji huduma ya afya ya haraka na hivyo kulazimisha kesi hiyo kuahirishwa hadi baadaye wiki hii. Watuhumiwa wengine sita ambao walitarajiwa mahakamani leo huku wasiwasi ukiongezeka juu ya hali zao. Miongoni mwa wanaoshikiliwa ni mwandishi wa habari kutoka Kenya Yasin Juma. Emmanuel Gunza anatuarifu zaidi.
Asha Mohamed hajazungumza na mumewe Yasin Juma kwa wiki 6 sasa. Juma amezuiliwa na maafisa wa polisi nchini Ethiopia tangu mwanzoni mwa mwezi Julai. Alikamatwa kufuatia siku kadhaa za ghasia na maandamano yaliyofuatiwa kuuawa kwa mwanamuziki mashuhuri kutoka jamii ya Oromo Hachalu Hundessa, ambaye alipigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Addis Ababa. Polisi wameendelea kumzuilia Juma licha ya mahakama kuamuru awachiliwe kwa dhamana.
Na feel hiyo country haina huruma wala utu kwake, kwa sababu anafaa kuwa ametoka by now juu bail ilikuwa ishalipwa ya kotini, so sijui kwa nini wanamweka huko ndani ama wanaficha nini, siwaelewi wanataka vipi. So watuambie nini wanataka, juu hata hawajatuambia wanamshika kwa sababu gani.
Mawakili wa Juma wameiambia BBC kuwa aliambukizwa maradhi ya COVID-19 akiwa gerezani. Kwa sasa yuko karantini, lakini hakuna taarifa kamili iwapo amepokea matibabu ya kutosha. Aidha, jamaa na mawakili wa wafungwa wengine wameliambia shirika la Human Rights Watch kuwa kuna wafungwa zaidi na maafisa wa gereza ambao pia wamepata maradhi ya korona. Mawakili hawa hata hivyo wanatumaini Juma atatendewa haki.
In cases of this kind, because of the vastness of the criminal investigation that's being conducted by the police, there might be some problems, but I hope there might be some problems, but I hope that the court will give him justice.
Kama wakili wake, natumaini atapata haki. Lakini kwa kesi kama hizi na kwa ajili ya uzito wa uchunguzi unaotekelezwa na maafisa wa polisi, kunaweza kuwa na matatizo, lakini natumaini kwamba mahakama itahakikisha anapata haki.
Na hayuko peke yake. Mamlaka nchini Ethiopia zinasema zaidi ya watu 9,000 walikamatwa kufuatia ghasia zilizoibuka nchini humo baada ya kuuawa kwa mwanamuziki huyo. Hachalu alikuwa mtetezi mkubwa wa haki za watu wa jamii ya Oromo ambayo ni kubwa zaidi nchini Ethiopia.
Alionekana na wengi kama sauti ya kupinga miongo ya kutengwa kisiasa na kiuchumi kwa Oromo. Miongoni mwa wale walio kizuizini ni viongozi wa kisiasa wa upinzani na waandishi wa habari, wengine ambao bado hawajafunguliwa mashtaka.
The danger here is that we have the sort of politicized prosecutions that occurred under the EPRDF government, when the evidence presented against opposition leaders was quite weak, and the laws were quite draconian.
Kuna viongozi kadhaa wa upinzani ambao wamekamatwa na wanatoka vyama tofauti, na kila kesi inapaswa kuangaliwa kivyake na kuona ni ushahidi gani uliotolewa mahakamani na waendesha mashtaka. Lakini hatari hapa ni kwamba katika serikali ya awali ya EPRDF kulikuwa na kesi zilizochochewa kisiasa na ushahidi uliotolewa ulikuwa kuna utashi au hafifu.
And so the EPRDF government, when the evidence presented against opposition leaders was quite weak, and the laws were quite draconian.
Pia sheria zilikuwa kandamizi, kwa hiyo kesi hizi zilionekana kisiasa, na hiyo ndiyo hatari hapa.
And so the prosecutions were perceived as highly political.
Lakini lazima tusubiri tuone jinsi kesi hizo zitakavyoendeshwa.
That's the danger here, but we have to wait and see how these trials unfold.
Tangu kuingia madarakani miaka miwili iliyopita, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amefanya marekebisho mengi ya kisiasa na kiuchumi katika harakati za kuleta demokrasia halisi nchini humo. Lakini ghasia, maandamano na kukamatwa kwa upinzani na wakosoaji wake kumeibua shaka kubwa kuhusu hatma ya taifa hilo. Emmanuel Igunza, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Ni miaka 75 sasa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Miongoni mwa walionusurika nchini Uingereza ni George Boag Munro. Alikuwa na umri wa miaka 20 wakati alipokwenda kupigana nchini Singapore mwezi Februari mwaka 1942. Wajapani wakamchukua na kuwa mfungwa kwa kipindi cha miaka 3 iliyofuata. Akawa mfungwa katika kambi mbalimbali za kivita. Kwa muda mrefu familia yake katika mji wa Liverpool hapo Uingereza ilihofia kuwa amekwisha fariki dunia. BBC imekwenda kuonana naye. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Amezungukwa na familia yake, George Bob Munro anakumbuka wakati alipokuwa mfungwa wa kivita kupitia kitabu cha kumbukumbu zake kilichoandikwa na mwanawe wa kiume na wajukuu zake wa kike. Maelezo yake kuanzia hadithi za vita hadi kucheza mpira wa miguu na wafungwa wenzake.
We made a pitch ourselves and we had teams playing at Scotland versus England and England versus Wales.
Tumetengeneza kiwanja wenyewe na tukawa na timu ya kucheza Scotland dhidi ya England na England dhidi ya Wales.
Nchi gani ilishinda?
I've no idea.
Hata sitambui.
George aliandikishwa jeshini kwa mujibu wa sheria akiwa na umri wa miaka 18. Baadaye akasafiri hadi Singapore wakati Uingereza ilipoangukia katika majeshi ya Kijapani, ambako baadaye akawa alizuiliwa kuwa ni mfungwa wa kivita.
First of all, it wasn't too bad, as long as you did the job.
Mwanzo hali haikuwa mbaya, mradi tu uwe umefanya kazi, lakini kila tulipokuwa tukisonga mbele walikuwa wabaya sana.
But when we got up further up country, they just turned nasty.
George alifanyishwa kazi za lazima. Alikuwa akifanya kazi na wafungwa wa kijeshi katika eneo la njia ya reli yenye sifa mbaya, Burma Railway. Zaidi ya wanajeshi 140,000 wa jeshi la ushirika walikamatwa na jeshi la Wajapani. Fursa ya kuweza kupumzika imekuja, lakini ikiwa na athari zake.
We went swimming after the work was done, and then we realised we were swimming in the same places there were crocodiles.
Tulikwenda kuogelea baada ya kazi, tukaja kugundua kuwa tunaogelea pahala ambapo kuna mamba pia. Lazima tulivunja rekodi ya kuimbia kutoka kwenye maji.
All records were beat getting out of the water.
Akiwa mfungwa wa kivita, George alikuwa akihamishwa wakati meli ya Wajapani ilipopigwa na wanajeshi wa Marekani.
Happened to be there, we were in the camp, I suppose. We had no warning, and next thing,
Tulionywa, mara tukashtukia ndege za Kimarekani zinapaa angani.
American planes were over.
Tulipigwa na meli kuzama haraka. Bahati nzuri mimi nilikuwa mmoja ya watu walionusurika.
We hit and sunk very rapidly. Fortunately, I was one of the people that came up.
Baada ya kuokolewa, George akashambuliwa kwa mara ya pili.
With a machine gun, and unfortunately, it killed a couple of our blokes, sank the small boat, and we picked up again.
Tulishambuliwa kwa bunduki za rashasha na bahati mbaya kuwaua baadhi ya wenzetu na boti ikazama. Tuliokolewa tena, halafu tena hatimaye kumalizikia Manila.
And then, of course, finished up in Manila.
Kutoka Manila, George aliokolewa na wanajeshi wa Kimarekani mwaka 1945 akiwa na umri wa miaka 23. Akarejea nyumbani na kumshangaza mama yake na familia yao ambao walihofia kuwa ameshakufa. Na sasa, mbali na kitabu chake cha kumbukumbu, wajukuu zake wanatengeneza baadhi ya kumbukumbu hizi kwa njia ya video.
Have you got any stories?
Je, una hadithi nyingine?
I don't think so.
Hapana, sidhani. Hakuna jingine lililowahi kunifika.
Nothing ever happens to me.
Kwa mtu anayesema hakuna jingine lilomfika, George amepona ugonjwa wa COVID-19 mwezi Aprili. George ataadhimisha miaka 100 mwaka unaokuja. Kila la heri George. Suluma Kasim, BBC.
Naam, habari zaidi unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, hali kadhalika pia matangazo haya yanapatikana mubashara kabisa katika YouTube. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kwamba Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema uchaguzi mpya utafanyika kwa sharti kwamba wabunge waikubali katiba mpya. Bwana Lukashenko awali alisema kwamba uchaguzi mpya hautafanyika. Na karibu watu 20,000 wameshiriki maandamano mjini Bangkok, Thailand, wakitaka mabadiliko katika siasa za Thailand. Serikali ya nchi hiyo ilifanikiwa kudhibiti virusi vya korona, lakini uchumi wake unaotegemea utalii umetetereka. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.